Tupo kaka, mapambano. Mapambano na kuhudumia jamii. Yeah.
Hongera sana mzee, umependeza, umepiga suti moja kali sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana sana.
Ni nani ambaye amesimamia muonekano wako kwa siku ya leo?
Ni mimi mwenyewe kwa sababu mwenyewe najua style. Kwa hiyo yeah, nashukuru kwa pongezi.
Bwana, leo tumewaona mmefika hapa Serena Hotel. Lengo kubwa ilikuwa ni kuzindua wimbo wenu wa mazingira ambao unaitwa Kijanisha. Hebu tufafanulie kidogo kuhusu wimbo huu ambao unahusu mazingira.
Huu wimbo ni wimbo ambao tumeshirikiana na Joh Makini, Christina Shusho na Frida Amani, na wimbo una mlengo wa kuhamasisha uhifadhi wa mazingira katika maeneo ya kurudisha uoto wa asili, kukijanisha, kufanya ardhi kuwa kijani. Na kwa kufanya hivyo itasaidia sana kwenye kupunguza hiyo carbon dioxide hapo juu, carbon layer hiyo ambayo kadri inavyoharibika inafanya miale ya mwanga wa jua inakuwa mikali sana, dunia inakuwa na ujangwa, joto linaongezeka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunataka kuplay part yetu kwenye upande huo, kwenye upande wa kurudisha uoto wa asili kwa kutumia njia asilia. Yeah, kwa hiyo hilo ndio lengo kuu, lakini kwa sasa watu wanaweza kufurahia wimbo wa Kijanisha ambao utapatikana kwenye mitandao yote, na tushare ili watu wengi waweze kupata ujumbe zaidi. Yeah.
Ben Pol, unafanya mziki wa Bongo Flava na nyimbo hii nimeona mmemweka ndani yake Christina Shusho ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Ni nani ambaye aliamua kumuingiza Christina Shusho kwenye nyimbo hizi za Bongo Flava?
Okay, kimsingi huu wimbo hauna, hatuwezi sema kama ni wimbo wa Bongo Flava ama wimbo wa kidunia. Ni wimbo ambao unawagusa watu wote. Na masuala yanayohusiana na uhifadhi wa mazingira hayana dini, hayana dhehebu, hayana kabila. Kama sasa hivi ikitokea hali ya ujangwa, wote tutaiface. Haijalishi wewe ni dini gani, dhehebu gani. Kwa hivyo kwa kushirikiana na Christina Shusho tumesema kwamba okay, labda atatusaidia kwa yeye ni mwanamuziki mkubwa sana kwenye upande wa gospel na influence kubwa, atusaidie kuongea na waumini pia huko waweze kuchukua hatua kuhusiana na masuala yanayohusiana na uhifadhi wa mazingira. Yeah.
Ben Pol, unafanya mziki wa Bongo Flava, lakini mimi napita kwenye ukurasa wako wa Instagram naona mashabiki zako wanasema kwamba Ben Pol sasa hivi mbona kama utupi ule, yani ule moto ule wa Sofia ule ule moto sasa hivi kama hauonekani. Ben Pol, tuambie kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba nguvu yako sasa hivi imepungua?
Unajua kwa sasa hivi nahudumia sana. Naweza kusema kwamba nahudumia sana. Niko nafanya shughuli nyingi sana za kijamii. Umeona, na kwenye maeneo mbalimbali kama masuala ya uhifadhi wa mazingira. Niko na miamvuli mingi sana inayohusiana na uhifadhi wa mazingira na taasisi nyingi sana. Pia nafanya kazi na balozi mbalimbali ambazo ziko hapa nchini. Umeona, nimekuwa najigawa kufanya vitu vyote kwa sababu pia ni jukumu langu kufanyaje kurudisha kwa jamii. Umeona, lakini material za kimuziki zipo, na wiki iliyopita tumetoa wimbo kwa kushirikiana na msanii kutoka Ujerumani. Wimbo unaitwa Vamonos, unapatikana kwenye mitandao yote. Lakini pia huu hapa Wakijanisha, lakini pia kuna Twa Dance video inakuja. Kwa hiyo material za muziki pia zipo, lakini zaidi zaidi niko pia nahudumia jamii kwenye maeneo mbalimbali, hasa uhifadhi wa mazingira.
Sasa hivi umewekeza sana kufanya mambo ya kijamii, sio mziki tena Ben Pol.
Vyote nafanya, japo kuwa naweza kusema labda shughuli zangu za kijamii zimekuwa zinaenda sana. Umeona, zinakuwa na impact zaidi kwa sasa hivi, zinaonekana zinakuwa na mileage kubwa, unaona, ambayo kwangu mimi naona pia nayo ni neema, kwa sababu unapofanya kitu ambacho kitaleta mabadiliko chanya kwenye jamii, pia nayo ni matumizi mazuri ya jina lako na nafasi yako. Yeah.
Ushirikiano na wasanii wenzako ukoje kwa sasa? Kwa sababu kipindi kile ulishirikishwa kwenye ile nyimbo ya Superwoman ambayo ilifanyika pale Wasafi, ulikuwepo mle. Je, ushirikiano ule ambao ulionyesha kule kwa Diamond Platnumz, kwa sasa hivi ule ushirikiano bado upo ama umeamua tu kavi wewe kama wewe kwenye mambo yako?
Kwa ushirikiano na mimi nashirikiana na wasanii wote. Kwenye wimbo ule sikuwepo, nilikuwepo kwenye wimbo wa ambao tulimwimbia hayati Magufuli, ndio ambao tulishirikiana. Lakini ushirikiano, mimi ni msanii ambaye kwa kweli sina tabaka.
Mimi nashirikiana na wasanii wote wote wote, kwa sababu naamini umoja ni nguvu, na kama tunaweza kuondoka kwenda mbele kama tasnia nzima, inakuwa na impact kubwa kuliko mtu mmoja mmoja akienda. Kwa hiyo mimi ni msanii ambao utaniona leo niko kwa huyu, kesho niko nashirikiana na huyu, ma event zao akinialika nafanya, nashiriki. Kwa hiyo
Inapotokea pengine labda umeshatueleza hapo kwamba Ben Pol ni mtu ambaye hana matabaka. Inapotokea kuna msanii kwenye tofauti zake labda na mtu mwingine akajaribu kumtia na Ben Pol ndani yake, hii huwa unaipokeaje?
mimi nakuwa namuonea, naweza nikasema namuonea huruma, kwa sababu mpaka mtu akiwa kwenye sehemu mbaya kimawazo na kihisia, kutakuwa na shida mahali au kutakuwa na struggle sehemu, atakuwa kuna sehemu hajaelewa, anahitaji kueleweshwa, au kuna maumivu fulani ambayo ameshindwa kuyatafsiri yeye mwenyewe akayaweka kwa binadamu mwingine au kwenye situation nyingine. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kusema kwamba yule kama vipi vipi, mimi sio mtu wa hivyo. Mimi nawapa watu time pia waweze kujitafakari, kuona kwamba bana nilikosea au bwana vipi au vipi, au yaani kumpa mtu time ili kama kueleweshwa aeleweshwe, kama kwa yeye mwenyewe tu kujirudi na kuona kwamba bana ali overthink au ali panic yeye mwenyewe. Napenda kuwapa watu time. Mimi sio mtu wa kujudge kusema kwamba jamaa hajanisalimia. Mimi hata kama hujanisalimia nakuja kukusalimia. Ukinuna wewe hivi utakuwa ni wewe ndio umenuna. Lakini kama mimi nimetumonana hivi papo wewe umejikausha, mimi nakuja kukusalimia. Alafu wewe ukinuna sasa, hiyo inakuwa ni kitu kingine, inakuwa ni wewe sio mimi. Na lakini sisi tusema jamaa kanipita hapa na mimi ngoja ni mimi sikogo hivyo.
Kugundua labda pengine kuna sehemu umeenda alafu kuna msanii mwenzako kidogo akawa wewe hauna tofauti na ila yeye yuko tofauti na wewe, alafu ukamgundua kabisa huyu yuko tofauti, alafu wewe ukamuonesha fair. Imeshawahi kutokea hiyo?
Yaani hayo ndo maisha yangu ya kila siku. Hayo ndo maisha yangu ya kila siku. Bahati mbaya sijakutana mara nyingi na watu wa hivyo ama situations za hivyo. Umeona, mara nyingi naona tu watu wako peace, wako fresh. Lakini inapotokea hivyo, mazingira ya hivyo, yani mimi sijawahi kubadilika kwa sababu ya mtu. Yaani mtu kwa sababu kaninunia na mimi ninune. Hapana. Mimi ukininunia mimi nitakusalimia. Ukisipoitikia basi utajua kwamba basi hajaitikia, lakini mimi nimefanya pati yangu ya kukusalimia na kuweka hali ya amani baina yetu. Sasa matokeo inakuwa ni kitu kingine, lakini mimi nakuwa tu najua kwamba mimi nimefanya pati yangu.
Siku chache ambazo zimepita ni kwamba kulikuwepo na ugawaji tuzo, wasanii mbalimbali waliweza kushiriki pale, lakini Ben Pol hujaonekana pale kwa ajili ya kuchukua tuzo. Kitu gani ambacho kilipelekea wewe kutokuonekana pale ama kutoshiriki kabisa kwenye zile tuzo ambazo zilitolewa pale, na kuna baadhi ya wasanii ambao walipewa tuzo za heshima pale?
Mimi nilishiriki kama nominee, mshiriki wa tuzo ya msanii bora wa kiume, umeona, lakini sikushinda, ambayo naweza kusema ni kawaida, ni kawaida inatokea, hauwezi kushinda. Wasanii tuko wengi sana na watu wengi wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo haiwezekani wote mkashinda, haiwezekani. Huyu atashinda tuzo kwa kupewa, yani kwa kupata, kwa kuishika tuzo yenyewe. Huyu atashinda tuzo kwa kugusa maisha ya watu, kuwabadilisha maisha yao. Huyu atashinda tuzo kwa kupata recognition, kutambulika na taasisi kubwa. Kwa hiyo tuzo ziko katika mifumo mingi. Huyu atapata tuzo kwa kufanikiwa kumpeleka mtoto wake shule na kumlipia ada na kufanikisha familia yake kuishi vizuri. Huyu atapata tuzo kwa mkate, amefanya kazi, amepata mkate wake. Kwa hiyo tuzo kwenye maisha tuzo zinakuja katika njia nyingi. Kwa hiyo ukikaa unang'ang'ania kwamba bwana nataka nipae ile ile tuzo inayotoka pale, unaweza ukajifunga, alafu ukikosa utashindwa kufocus na kazi na majukumu yako ambayo unatakiwa kufanya kama binadamu.
Ben Pol, wewe ni mkongwe kwenye mziki, umefanya kazi mziki miaka mingi bro, lakini tuzo wamechukua vijana ambao hawana muda mrefu kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Bila shaka uliumia. Kuumia kupo bro, umoyo
Hapana, siwezi kuumia kwa kukosa tuzo, hapana. Mimi nitaumia kwa kushindwa kugusa maisha ya watu. Hiyo ndio itaniuma sana. Ni kama nikiwa niko mahali ambako siwezi kubadilisha, kufanya kitu chochote cha kusaidia jamii, hapo nitaumia kweli kweli. Lakini kwa kukosa tuzo sijaumia. Alafu pia mimi nimeshinda mara nyingi sana tuzo. Nikukumbushe tu, mimi na tuzo tatu za Kilimanjaro Tanzania Music Awards, na tuzo moja ya vijana chini ya miaka 30 ya mburudishaji, Na tuzo ya heshima kutoka ubalozi wa Ufaransa, ubalozi wa Tanzania nchini Ufaransa, na tuzo ya Swahili Fashion Week kama mwana msanii ambaye ana muonekano anavaa vizuri mara mbili, na tuzo, yani na tuzo kibao pale nyumbani ukienda, na tuzo za Mdundo Music, na tuzo nyingi sana, plaki za kubandika ukutani zile kwamba umefikisha streams milioni ngapi ngapi. Kwa hiyo yani na awards na tuzo nyingi sana, lakini mimi kwangu hiyo haina maana kama haugusi maisha ya watu. Utakuwa na matuzo mengi, lakini kama hauwezi kugusa maisha ya mtu mmoja mmoja ama kuisaidia jamii yako kutatua matatizo fulani fulani, hazina maana tuzo. Hata umaarufu na pesa nyingi havina maana kama havisaidii jamii, ama hakuna mahali jamii yako inafaidika, aidha kwa kukua ama kwa kufaidika ama kwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi ndo ninavyofikiria.
Nikikuangalia mimi kama mimi naweza nikahisi pengine siku moja Ben Pol anaweza akaja kaingia pengine labda kutetea jamii, labda kuingia kwenye kugombea jimbo lolote, aidha kwenye engo yote ya kuitetea jamii, lakini aiwakilishe jamii kwenye upande wa serikali. Safari yako iko vipi kwenye upande huo? Umeshawahi kuwaza labda pengine kuja kuparticipate majukumu ya kijamii kwenye upande wa serikali?
Kusema ukweli, sijawahi kulenga kitu kimoja specific kwamba maana mimi nataka niwe fulani au nataka nafasi ile pale fulani. Sijawahi kuwaza hivyo, lakini itakapotokea mazingira ya nafasi ambayo nitahudumia, hiyo sitakataa.
Wana Dodoma wakisema leo bwana tunataka tumpe jimbo Ben Pol.
Wakisema hivyo, hiyo ni kitu kizuri. Hiyo itakuwa ni heshima hiyo umepewa, na itakuwa pia ni nafasi ambayo unawekwa kuhudumia. Hiyo kitu muhimu sana kwangu mimi. Ukiniweka kwenye kiofisi sehemu nikajifungia nikawa nafanya kazi papa papa kwenye kompyuta papa, afu bonge la mshahara, afu hakuna maisha ya mtu nayoyagusa either kwa moja kwa moja au hata indirectly, siwezi changia kwenye mabadiliko yoyote kwenye jamii au kwenye maisha ya watu, hapo sitaweza. Lakini kama ni kitu ambacho kitaniwezesha kuwasaidia kutatua matatizo mbalimbali yanayokumba jamii, ikiwa nafasi ya hivyo nitaipokea kwa mikono miwili.
Neno la mwisho kwa kuelekea ngoma yenu ambayo mmeitoa hii ya kuhusu mazingira.
Neno la mwisho, mimi nashukuru sana kwanza kwa waandishi kujitokeza kama hivi. Umeona, nashukuru kwa support yenu, lakini pia wimbo utapatikana kwenye platform zote. Unapokutana nao tafadhali share na mwingine na mwingine ili ujumbe uweze kufika. Zaidi ya hayo, Ben Pol nawapenda na waheshimu sana. And tuendelee kuchekiana kwenye social media, I am Ben Pol, YouTube Ben Pol. Vitu vitakuwa vinatoka tu sasa hivi karibia kila wiki. Asante.
Shukrani sana.
Shukrani.
Sana.
Pamoja sana.